Mnamwona jana John Heche hawezi kuendesha kampuni yake akaishi. The fact kwamba tunaweza tukaorganize hii mipango yote hii, mnaona hatuwezi kufanya kampuni kubwa na tukafanya biashara. Tumeamua kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. We are smarter. We are smarter. Tuna brain, lakini tunaona yaliyo mbele. Tuna watu wako mbele ambao they cannot think, they cannot reason, they cannot question. Hali ya Mtanzania ni ngumu, pamoja na rasilimali tulizo nazo hawawezi kuipanga nchi yetu vizuri, hawawezi kusababisha kila mtu anufaike na nchi hii. Na ndio maana niwaombe Watanzania, juzi nimesema Dodoma, paka anayeota kuwa simba aache tamaa au kiu ya kuwala panya. Kama una ndoto kubwa, achana na CCM yenye mambo madogo madogo, waza vitu vikubwa. Tunataka tuibadilishe nchi hii, na nchi hii itabadilika kwa kuwa na fikra pana. Tuache fikra ndogo ndogo. Nimesema paka anayewaza kuwa simba lazima aache tamaa ya kuwala nani? Panya. Acha vitu vidogo vidogo. Tunataka tuende viwango vya juu. Nchi hii imezalisha chawa, imezalisha wanafiki, imezalisha watu wanaojipendekeza. Tunataka viongozi madhubuti wanaotaka kulipeleka taifa mbele. Nimalizie kwa kusema, siku nyingine niliwaambia hapa, kule Hong Kong walikuwa wanasherehekea miaka 50 ya kutokukatika umeme. Kwenye mitaa ya Hong Kong, kwenye mabillboard wakaweka tangazo kwa Kihehe linasema, we think smarter to make your life easier. Hicho ni Kihehe. Yaani viongozi wa Hong Kong wanafikiri kwa weledi na akili kufanya maisha ya watu wanaoongoza yawe mepesi. Leo sisi hapa tumezoea vitu vidogo, tumezoea matatizo. Njooni tushikamane. Haya maandamano ni kuleta awareness kwenye nchi, kuleta elimu ya uraia kwenu. Hatuhitaji kuambatana na Chama cha Mapinduzi, tukatae, kwa sababu katiba hii ni mbovu, katiba ni ya hovyo, katiba haiwezi kutupeleka mbele. Tunahitaji katiba itakayodhibiti rasilimali za nchi hii. Hii timu nayo inaongozwa na mwenyekiti, wote tumepita kwenye madhira, tumepigwa, tumefungwa. Huu muujiza unaotembea mimi huwezi kunisimulia. Tulimpeleka Nairobi kama mfu, anapotembea hivi siamini, lakini Mungu amemsimamisha. Leo anaandamana pamoja na Magufuli kujaribu kutoa roho yake, kuharibu miguu yake na akili aliyonayo, anazunguka nchi nzima. Sio kwamba Tundu Lissu hawezi kula chakula, sio kwamba Tundu Lissu hawezi kula mkate na siagi. Anazunguka kuwakumbusha wakina mama mnaozalia sakafuni hakuna vitanda, vijana wa sekondari na vyuo vikuu ambao mmekosa kazi, anawashawishi muikatae CCM muungane naye. Wananchi wa Iringa mnasemaje? Iringa mnasemaje? Hapa hapa mbona mmenuna hapa? Mnauza sumu nyie? Hebu kama tuko pamoja, nyosha mkono wako. Nyosha namna hii. Nyosha namna hii. Wale waliochukia wakameze wembe, au mnasemaje? People! People! Ase Chadema tumebarikiwa sana. Kama Bwana akikubariki, amekubariki tu, si ndio? Kama Bwana amekubariki, amefanya nini? Ukinuna nuna. Sawa? Nimalizie kwa kusema, ndugu zangu Lupembe, mzee wa upako na timu nzima na dada yangu Rose, niwashukuru sana kwa kuja Iringa kushirikiana nasi na kumuunga mkono kiongozi wetu Mheshimiwa Antipas Lissu. Na kwa heshima kubwa nimefanya kazi kubwa sana na rafiki yangu John Heche. John Heche sauti kubwa na inayonena maneno ya maana. Siku moja alinialika kwenda Tarime, nikasema sijaja Tarime kwa sababu tu ya Chadema, lakini nimekuja Tarime kwa sababu naona kuna uongozi ndani ya John Heche. Na John Heche amekuwa sauti kubwa ya nchi hii kuwanenea Watanzania, kuwasemea kwenye masuala ya madini, kwenye masuala ya uchumi, na Tuko pamoja naye na amekuwa mbunge mwenzangu, lakini vile vile amekuwa mjumbe wa kamati kuu vibrant ambaye ana mchango mkubwa. Kwa hiyo ni furaha kubwa kwangu mimi kumuita mbele zenu Mheshimiwa John Heche aweze kuzungumza na nyinyi wananchi wa manispaa ya Iringa. Karibu sana John.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.